Tuendelee kutumika katika kujenga uchumi wa nchi yetu na wala tusitumike katika kudhoofisha uchumi wa nchi yetu. Naposema kudhoofisha uchumi wa nchi yetu ni kusaidia wakwepa kodi kuendelea kukwepa kodi. Kama nyie mmechangia uchumi wa nchi yetu kwa kulipa shilingi 20, kwa nini mruhusu mtu mwingine akwepe kodi? Narudia tena, kama wamachinga mmeamua kuunga mkono jitihada za uchumi kwa kulipa kodi, mmelipa shilingi 20,000, kwa nini mruhusu nyie mtu mwingine akwepe kodi? Nataka tu niwape njia ambazo sasa inaonekana wako baadhi tunakwepesha kodi. Pale ambako tunakwenda kuzuia shughuli za uzalishaji, hapo sasa tunazuia kukusanya kodi. Kwa namna gani? Kuanzisha migomo ya maeneo ya kazi, wakati mwingine kuvamia maeneo yanayozalisha halafu pasizalishwe tena, kama kukaa katikati ya barabara ya lami. Ili nilikuwa nasubiri nione kama litapigiwa makofi mengi. Kama vile kwenda kukaa katikati ya barabara inayopitisha wengine wazalishaji, huko ni kuzuia kulipa kodi. Kama vile wapi? Mbili, kuwakwaza pia walipa kodi, na hao ikiwemo na wafanyabiashara wa maduka makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezuiwa kabisa siku hizi hawafanyi biashara. Kwa hiyo kupitia ushirika wetu na kupitia kongamano hili tutapata njia nzuri ya kuwafanya na wao walipe kodi. Tatu, kupokea bidhaa za maduka makubwa bila yeye kutoa risiti, alafu anakupa wewe kufanya biashara. Narudia tena hii, kupokea bidhaa za maduka makubwa ili uziuze wewe bila yeye kutoa risiti ya mauzo, huko ni kumsaidia yeye kukwepa kodi. Na kwa kuwa sisi ni waumini wa kulipa kodi, tusifanye hilo. Ili mradi tuko hapa, tutajadili namna mzuri ya wewe kupata bidhaa badala ya kuchukua bidhaa dukani halafu yeye atoi risiti na wewe unasaidia yeye akwepe kodi wakati wewe umelipa kodi. Mmenielewa eh? Nimeeleweka vizuri eh? Na nitoe wito kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa kote nchini ili wawaagize wakuu wao wa wilaya na wakurugenzi kote nchini kuendelea kubaini maeneo muhimu mazuri ya kufanya biashara kwa ajili ya wamachinga. Na maeneo hayo ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya utoaji huduma kama vile vyoo, maeneo ya kupata chakula safi na salama, na mazingira yake yawe yale ya kuvutia, ili anapofanya biashara machinga asiwe katika hali ambayo haipendezi hata kushika bidhaa na kuifanyia kazi. Lakini pia nataka tujenge masoko mazuri. Mpango unaoendelea kwenye maeneo mbalimbali kwa sasa ya ujenzi wa maeneo ya masoko ambako pia wamachinga nao watakwenda hapo kukutana na abiria na kuuza bidhaa zao. Tunataka haya ya kujenga miundombinu kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo yawe ni mambo endelevu maeneo yote.